Tabora, karibu Toronto.
Wizara ya TAMISEMI isimamie mwongozo wa bajeti unaozitaka halmashauri kutenga yale mapato ya ndani yanayotokana na kilimo. Kuna mapato ya ndani, sio ile asilimia 20 tulioigawa, asilimia 10 ile ni tofauti, lakini kuna asilimia 20 inayotokana na tozo mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi ndani ya halmashauri. Isimamie maelekezo yaliyotolewa na wizara kupitia bajeti ya serikali kuhakikisha kuwa fedha hizo sasa zinarudi kwa wakulima katika kusimamia mwenendo mzuri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Kuna percentage ambazo ziligawiwa kwenye mifugo, uvuvi na kilimo. Yale yote yazingatiwe. Nataka niwaambie Watanzania tufanye maamuzi ya kuingia kwenye kilimo na mifugo na uvuvi, na wale ambao mmeshaanza tuendelee kuingia na kubobea kwenye eneo hili. Leo nimeona namna tunavyolima kwa teknolojia mpya kwa kutumia zana za kilimo, lakini pia leo nimeona namna ambavyo tunaweza kufuga ng'ombe wakapata uzito mkubwa, tukapata fedha nyingi kwa kila ng'ombe. Leo tumeona namna tunavyoweza kuchakata hata mazao ya nyama ya huyo mnyama ng'ombe au mnyama mwingine yoyote ambaye tunamfuga. Leo tumeona pia ufugaji mzuri wa uvuvi, namna mzuri ya kufuga samaki na namna ya kuwatunza samaki wetu, hata chakula chao, kila kitu kiko kwenye maonyesho haya. Nataka niwaambie Watanzania, hili ndio eneo tunatoka tulikimbilie, na ndio eneo ambalo litatuletea uchumi wa mtu mmoja mmoja, na ndio eneo ambalo litatuletea uchumi wa Watanzania wote. Ilani ya Chama cha Mapinduzi iliagiza serikali hii kwamba ihakikishe inafanya kila namna kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaingia kwenye sekta ya uzalishaji, na akiingia huko afanye maamuzi, azalishe kwa matumizi yake, azalishe kibiashara. Maonyesho haya yanaonyesha fursa hiyo. Kama tutaendelea kutekeleza kilimo chetu na mifugo yetu na namna bora ya kufuga uvuvi, kwa maana uvuvi, kama nilivyosikia kupitia maelezo ya sekta hizi, nimekuta makundi mbalimbali, vijana, wakina mama wajasiriamali, watu wenye umri mkubwa wanaoshiriki kwenye kilimo, kwenye mazao mbalimbali. Yameweza kusema kwamba taifa letu sasa limeanza kwenda kwenye mwelekeo mzuri wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na jambo hili kijiografia, Mwenyezi Mungu tu ametujalia nchi hii kuwa mahali pa kimkakati kwa kuzungukwa na nchi zaidi ya 7 mpaka 8 na kuwa na fursa mzuri zinazowezesha nchi hizo pia kuitumia Tanzania kuwa ni eneo lao. Kwenye sekta ya kilimo sisi ni nchi ya kimkakati, kwamba sekta ya kilimo itazalisha mazao mbalimbali kama nilivyoona hapa kwa wingi na chakula cha kutosha ndani na nje ya nchi. Lakini pia kibiashara tuna mazao mengi sana ya kibiashara, huku pia tukiongeza kwenye uvuvi na ufugaji. Kwa nchi inabaki kuwa salama, kwamba yenyewe tuna matumaini ya kuwa na chakula cha kutosha, lakini tukamudu pia kulisha na nchi jirani, kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Lakini pia wananchi wa Tanzania kutumia kilimo chenyewe kwa mazao ya kibiashara, mifugo na uvuvi, kuingia kwenye sekta ya kibiashara. Na ndio kwa sababu pia hata sera za maeneo haya zimebadilika. Sasa tunakwenda na kilimo cha kibiashara, ufugaji wa kibiashara na uvuvi wa kibiashara. Sisi kama nchi tumefikia hatua mzuri kwa sababu Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuongezea bajeti kwenye wizara hizi mbili, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Bajeti ya mwaka huu 2023/24 ni kubwa ukilinganisha na mwaka jana, na mwaka huu tumefika mpaka bilioni 900 kwa maana ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo pia. Hivyo ina uwezo wa kusimamia kilimo pamoja na mifugo na uvuvi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.